Nashukuru sana.
Sawa sawa. Wewe utaenda poa.
Nimefika. Haya.
Alafu na mimi acha niwe nifike mahali nilikuwa naelekea.
Sasa acha hapo jembe, wacha tu hapo jembe alafu ukuje.
Hapana, kwani tunaweza ongea.
Wacha hapo jembe, wacha hapo jembe ukuje.
Tufanyisha kazi bure.
Fanyisha kazi mbaya sana sana.
Hii si kazi nzuri hata kidogo,
Lakini ni hali ya kawaida, itabidi tuzoee.
kwa sababu hakuna venye wanaweza kuwa wametuambia tuchukue shamba tumkataze kulima, alafu wanatuambia
Ona venye unatupitisha kwa vichaka.
sasa huku ni wapi wanatupitisha wakati tukienda kumtafuta.
Chunga usidungwe hapo. Kwani huyu kijana ako wapi?
Huyu sasa atapatikana wapi?
Si alikuwa analimalima hapa kwa sukuma, ama leo hajaingia?
Sasa tunaenda kumtafuta, labda leo hajaingia, si tulimkataza? Nadhani kutoka wakati tulimkataza hajaingia.
Sasa huyu tutampata wapi huyu?
Twende tu tukamtafute tu,
Ama tuangalie huku kwa mtoni.
labda anaweza kuwa ako huko ametulia tu
Unajua sometimes tena wanaendaga, unapata hata wanaoga huku kwa mtoni. Kunako hata unaweza patana na nyoka huku.
huko, hata unaweza umwa.
Acha tumuangalie hapa, kuna pahali wanaoganga hapa, utapata wanachafua hapa mazingira. Na hata kitu inanistua, mbona tu wamechagua huyu kijana mmoja Salim peke yake arudi.
Hata ndio nashangaa
Unaona hapo ni kama kuna maneno hapo.
hapo, hii dunia ina corruption.
Sasa amesema hao wengine wasipatikane,
Na kwa nini yeye peke yake?
wanajiuliza. Na ni kama huyo kijana ndio huyu hapa.
Na ni yeye.
Ni huyu, nimekuambia wanaoganga hapa. We Salim, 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 ulikataza kulima huko kwa shamba ukaamua uharibu sasa mtoni, si ndio?
Ah, naharibu mto aje?
Na hujui kuoga kwa mtoni ni vibaya, na unauliza swali gani hiyo?
Ah, hii mto hata siichafui.
Uchafu unafanya nini?
Hii mto imekuwa tu hivyo, hakuna uchafu yote nimeleta kwa hii mto.
So umekuwa Yesu unatembea juu ya maji.
Ha?
Umekuwa Yesu unatembea juu ya maji ama unafanya nini?
Ah, nimetoka huko nilikuwa nimechoka tu kidogo nikapita hapa ninawe uso.
Eh.
Sasa nikielekea tu nyumbani.
Ile jua la sio umeweka pale.
Ah ah. Hii imekuja na mvua maji imenyesha mingi na huko juu. So ikaleta hizi matawi zote zenye unaona huku na hizo manjwala.
Mwisho mvua kunyesha ilikuwa miezi 2 yenye imepita. So sijui unaongelea mvua gani wewe.
Mm.
Lakini hata hiyo si ripoti imetuleta hapa haswa.
Ah.
Nilikuwa na maneno yako mzuri kidogo tu.
Aha.
Kuna venye tulikutetea kwa serikali, sasa tunaona kama tutakurudishia hiyo kipande ya shamba hapo kiasi.
Ya. Manze, shukran sana.
Ulimelime, julilia sana.
Hiyo shamba naitegemea sana na ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana.
So hakuna lima hapo, lakini wewe utatusaidia kuangalia hii mtoni.
Hii mto naisafisha, next time ukikuja unaipata imeng'ara. Sasa itakuwa jukumu yangu kuisafisha.
Na nisione umerudisha marafiki zako hapo, ni wewe ulime peke yako, sawa sawa.
Hakuna siku utapata imechafuka. Ya.
Alafu hiyo itakuwa sawa.
Sawa sawa, nashukuru kwa hilo.
Na usiende kusema ati wewe umetishia serikali hadi wakakurudishia, ni sisi tumekutetea.
Nashukuru kwa hilo afande.
Sawa sawa, wacha sisi tuondoke.
Sawa, hii mto nasafisha, hata naanza saa hizi, juu kesho ndio napanga sasa programu ya kuingia kwa shamba. Sasa hii mto sasa nitafanya jukumu yake saa hizi.
Bana, hii hata usianze saa hii, hii utaishughulikia tu kwa muda wako. Wewe oga, rudi kwa nyumba, kesho uendelee na shughuli zako za ukulima.
Ha? Sawa, shukrani kwa hilo.
Sawa sawa, wacha sisi tuondoke. Wewe angalia hiyo maneno.
Ya, poa, asante, nimeshukuru.
Poa.
Haya, poa, uende salama.
Pia na ubaki poa.
Haya.
Wacha nimpigie simu saa hii. Kitu tu mandizi wangu tulikuwa tupotee tu hivyo.
Hello.
Hello. Hey, mambo?
Poa sana, uko aje Salim?
Niko fiti njeni. Siku mingi huonekani huku kwa mashamba, ulipotelea wapi?
Mi niko tu huku, ni vile nimekuwa tu na shughuli hivi 1 2 3.
Shughuli hadi unakosa kutembea huku.
Ah, siku hizi sitembei huko kwa mto.
Oh.
Eh, sitembei na huko.
Okay, sasa manze nakushukuru tu sana kwa kenye umeweza kunifanyia.
Eh.
Jana nimekuwa na afande, wamekuja tena huko kwa shamba, wameweza kuniambia nirudi tena niendelee na kulima. Wamenisamee, so niendelee tu na kulima hiyo shamba. Nikaona hiyo ni wewe tu ulifanya hiyo juhudi yote ndio niweze kurudi tena kwa shamba.
Si mimi, ni Mungu. Tuseme tu ni Mungu.
By the way ni Mungu tu, lakini hata kwa kupitia wewe, unajua sasa Mungu pia anabariki mtu kwa kupitia mtu mwingine.
Ah.
So sasa niko hapa hivi kwa shamba, nimekuja niendelea na kulima. Ndio nilikuwa nakuja kuangalia venye mimea ziko. Si unajua sasa ni siku mingi sijanyunyizia maji, imekauka.
Eh.
Sasa ndio nilikuwa nakuja sasa nipanga pange nione venye sasa nitaendelea.
So na weekend huu unaenda shamba kweli?
Weekend?
Eh. Juu nilikuwa nataka tuweze kumeet mahali, tuweze kuongea hivi.
Hata ukaniambia saa hizi nitokee, unanihitaji saa hizi bado nitakuja.
Eh.
Juu kwa ile lenye umeweza kunifanyia, sijui hata naweza kulipa na nini.
Haina shida, ni vile saa hii na iezi, saa hii niko mahali, niko kazi.
Aha.
Sasa ni hivi tunaweza patana tu hiyo Saturday jioni.
So umesema Saturday?
Eh, jioni.
Aha, kama ni Saturday nitapita kwa shamba masaa ya asubuhi, lakini jioni nitatokea nikuje. Ama unaona aje?
Sawa. Eh, iko tu sawa, bora tu ikuwe jioni.
Sawa sawa, nitakuja.
Haya.
Pata tu utanikuta nishafika tayari.
Sawa, kwa siku poa.
Haya, poa nawe pia. Mambo?
Nimekalisha sana.
Ah, si sana.
Oh.
Hata nimefika hapa muda kidogo tu umepita ndio nimefika hapa.
Oh.
Si unaweza kaa tu pale.
Nilikuwa dhania nimekuchelewesha.
Ah, si sana. Nimefika tu hapa nilikuwa nimechoka nikasema acha nitulie hapa nikungoje.
Ah, ndio nimefika sasa.
Ndio naona sasa ndio umefika. Alafu na by the way, manzi uliniokolea hiyo shamba.
Eh.
Unajua hawa wasee walikuwa tayari washachukua.
Eh. Sasa wakakwambia usilime hapo tena ama?
Sasa walikuwa wameninyima kulima, walikuwa wamesema nisilime tena. Sasa sijui nini ili happen, mimi naona tu ametokea. Sasa alikuja kama ananigombanisha, ati mto ni chafu, sijui ati nachafua mto.
Sasa mto ni chafu aje? Si hata hiyo hapa ukiona hivi vile ni chafu. Sasa ni wewe ulichafua.
So naelewa, unajua sasa walinipata pia kwa makosa. Nilikuwa naoga kwa mto na pia najua hiyo ni makosa. Lakini nilijitetea. Lakini mimi nilikuwa nafikiria pia wamenikujia tena, sasa wamekuja kunikamata. Kumbe walikuwa na habari mzuri.
Oh.
Na by the way nikuulize, kwani babako anafanyanga kazi gani? Aliwaconvince aje?
Yeye tu anafanya tu kazi ya serikali hivi. Sasa hata sijui.
Hao wasee walikuwa wameniharass kabla uongee na wao.
Eh.
Hata nilikuwa nawaona napita kando. Sasa sijui nini ili happen.
But hakuna kitu alikunyang'anya.
Hakuna, hata wamenirudishia shamba. Hata hii wiki nimejaribu kunyunyizia maji, sasa shamba iko sawa. Mimea zimeanza kugrow tu venye zilikuwa.
Wow. Hiyo ni poa.
Iko sawa sasa, naendelea tu kung'ang'ana, iko sawa.
Eh.
Sasa najituma. Unajua bado hiyo shamba ndio nategemea kwa kila kitu.
Eh, na wazazi wako aje?
Maria anaendelea tu fiti. So condition yake iko sawa.
Nini tena alifanya?
Sasa unajua amekuwa msick.
Oh.
Na by the way kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Nini?
Sijui utanichukuliaje,
Ah, just be open. Kuwa tu open kuniambia.
lakini naomba unisamehe kwa hilo.
Ehe. Oh, dada napiga. Hello. Hello. Yes.
Uko wapi?
Niko na hapa chini la.
Hebu kuja home saa hii saa hii.
Sawa, nakuja tu saa hii.
Eh, uharakishe dakika moja.
Sawa.
Ona,